Anzia jijini Dar es Salaam, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Rais Samia, tupo katika hatua za mwisho za kuagiza chanjo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema serikali iko katika hatua za mwisho za kuagiza chanjo ya COVID-19. Amesema Rais Samia ni muhimu iwepo ili atakayetaka kuchoma ipate kiurahisi, kwa kuwa matumizi ya chanjo yanatakiwa na ni kwa hiari. Ameendelea kusema hayo alipokuwa katika kongamano la kumbukumbu ya Rais wa awamu ya tatu hayati Benjamin William Mkapa. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, tupo katika hatua za mwisho za kuagiza chanjo, huku serikali ikitoa agizo kanda ya Ziwa na Kilimanjaro zimeathiriwa zaidi na COVID-19. Waziri wa Afya Daktari Dorothy Gwajima amesema maeneo ya kanda ya Ziwa pamoja na mkoa wa Kilimanjaro yameathiriwa kwa kiasi kikubwa na maambukizi ya virusi vya korona, hivyo kuwa na uhitaji mkubwa wa oksijeni. Waziri huyo amesema mchakato wa chanjo umechukua muda mrefu kuanza kwa sababu tulisema tujiridhishe kuhusu chanjo kabla ya kuzitumia, ndiyo maana ilibidi tuchukue muda kujiridhisha kabla ya kuruhusu kutumia. Ameongeza kusema kuwa serikali iliyopita ilisema tusikimbilie chanjo, tujiridhishe, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekuja na mkakati wa kujiridhisha kwanza, mpango ambao umesifiwa na mataifa mbalimbali. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Serikali kanda ya Ziwa na Kilimanjaro zimeathiriwa zaidi na ugonjwa wa COVID-19. Na taarifa kutoka Ruvuma, RC Ibuge, elimu ya kujikinga na COVID-19 iwe endelevu. Halmashauri zote za mkoa wa Ruvuma zimeagizwa kusimamia utoaji elimu ya kujikinga na maambukizi ya wimbi la tatu la virusi vya korona. Maagizo yametolewa na mkuu wa mkoa wa Ruvuma Brigadier General Wilbert Ibuge. Alisema zoezi la elimu ya umma kuhusu kujikinga inapaswa kuwa endelevu. Amesema hayo kuna baadhi ya maeneo ambayo yamepita na kuona wananchi wameacha kufuata kanuni zilizoelekezwa ikiwemo kunawa kwa maji tiririka na kuvaa barakoa. Ni taarifa kutoka mjini Ruvuma, RC Ibuge, elimu ya kujikinga na COVID-19 iwe endelevu. Na taarifa kutoka jijini Arusha, mwanajeshi mbaroni kwa kumuua mfugaji kwa risasi. Jeshi la polisi linamshikilia askari wa jeshi la wananchi Tanzania JWTZ wa chuo cha mafunzo kijeshi Monduli TMA kwa tuhuma za kumuua mfugaji Lasi Lemomo. Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Justin Masejo amesema mwanajeshi huyo anadaiwa kumpiga risasi Lemomo akiwa anachunga mifugo yake, tukio ambalo lilitokea Juni 12 jioni. Ameendelea kusema uchunguzi wa tukio hilo unaendelea na pindi utakapokamilika taarifa kamili zitatolewa. Eneo la mauaji limekuwa na mgogoro baina ya wafugaji na wanajeshi. Ni taarifa kutoka jijini Arusha, mwanajeshi mbaroni kwa kumuua mfugaji kwa risasi. Na taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini, watu 72 wapoteza maisha kwenye machafuko yanayoendelea. Watu 72 wamepoteza maisha mpaka sasa kufuatia ghasia zinazoendelea kati ya wafuasi wa rais wa zamani wa nchi hiyo Jacob Zuma na maafisa wa usalama. Ni takribani siku 5 tangu wafuasi wa Zuma anayetumikia kifungo cha miezi 15 jela kuanzia kuandamana katika miji mbalimbali mjini humo wakishinikiza kuachiwa kwa kiongozi wao. Licha ya serikali ya Rais Cyril Ramaphosa kutuma wanajeshi zaidi ya 2000 kuzuia wizi wa mali na maandamano hayo, hali inaonekana kuendelea kuwa mbaya. Ni taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini, watu 72 wapoteza maisha kwenye machafuko yanayoendelea. Tukibaki hapo hapo nchini Afrika ya Kusini, Julius Malema afungiwa kutumia Twitter. Kiongozi wa chama cha Economic Freedom Fighters EFF nchini umu Afrika ya Kusini, Julius Malema amezuiwa kwa muda kuandika katika akaunti yake ya Twitter kwa kukiuka miongozo. Malema alitishia kuhamasisha wafuasi wake kushiriki katika vurugu kubwa ambazo zinapinga kufungwa kwa Jacob Zuma zilizoanzia KwaZulu Natal na jimbo la Gauteng. Malema aliandika, hatutaki askari mtaani kwetu, la sivyo tunaungana na wanaoandamana. Ni taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini. Julius Malema afungiwa kutumia mtandao wa Twitter.
Na taarifa kutoka WHO, nchi tajiri zigawe chanjo kwa nchi maskini. Shirika la Afya Duniani WHO limetoa wito kwa nchi tajiri kusaidia nchi masikini kupata chanjo ili kupambana na maambukizi ya gonjwa la corona. Mkurugenzi mkuu wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus amezitaka kampuni zinazotengeneza chanjo za Moderna na Pfizer kutoa kipaumbele kwa nchi maskini. Nchi tajiri zimelaumiwa kubaki na ziada wakihofia kuhitajika chanjo ya tatu, lakini hadi sasa hakuna ushahidi chanjo zitazotakiwa kuchomwa ni mara tatu. Ni taarifa kutoka WHO, nchi tajiri zigawe chanjo kwa nchi masikini. Na taarifa kutoka nchini Ghana, mke wa rais kurudisha posho zote alizopewa ili kulinda heshima yake. Mke wa rais wa Ghana Rebecca Akufo amesema atarudisha kiasi chote cha fedha alichowahi kupokea kama posho tangu mumewe aingie madarakani mwaka 2017. Uamuzi huo umekuja baada ya wananchi kulalamikia uamuzi wa bunge kumuongezea posho na kufikia dola 3500 kwa mwezi kama ilivyofanyika kwa mke wa makamu wa rais, kwa madai wamekuwa wakifanya kazi kubwa nyuma ya viongozi wao. Kwa mujibu wa Rebecca, ameamua kurejesha dola 151,618 ikiwa jumla kiasi cha fedha alizokusanya kama posho tangu mumewe awe rais miaka 4 iliyopita. Ni taarifa kutoka nchini Ghana, mke wa rais kurudisha posho zote alizopewa ili kulinda heshima yake. Na katika michezo na burudani, baada ya kukosa penati wachezaji walaumiwa kwa ubaguzi. Wachezaji watatu wa timu ya taifa ya Uingereza, wa kwanza ni Marcus Rashford, yeye akicheza katika klabu ya Manchester United iliyo na makazi pale nchini Uingereza, aliweza kukosa penati katika fainali ya Euro dhidi ya Waitaliano. Mchezaji mwingine mwenye asili ya weusi ni Jadon Malik Sancho, naye anayekipiga katika klabu ya Borussia Dortmund iliyo na makazi yake huko nchini Ujerumani, aliweza kupiga naye penati ya 4, alikosa penati hiyo. Huku mchezaji wa tatu mwenye asili ya weusi aliyepiga penati hiyo ni mchezaji anayetokea katika klabu ya Arsenal the Gunners iliyo na makazi yake pale jijini London. Huyo ni Mamadou Saka. Saka alipiga penati ya 5 katika nchi yake ya Uingereza na aliweza kukosa penati hiyo na kuwaacha Waitaliano wakiweza kuchukua kombe la Euro na kuwaacha Uingereza katika uwanja wao wa nyumbani wakibaki na majonzi. Washabiki walianza kuonyesha utovu wa nidhamu kwa kuanza kuwabeza wachezaji hao watatu wenye uasili ya weusi wakikosa penati yao. Huko penati ya kwanza kwa nchi yake ya Uingereza iliweza kuwekwa kimiani na Harry Kane, mchezaji anayekipiga katika klabu ya Tottenham Hotspur yenyewe iliyo na makazi pale pale jijini London. Penati ya pili kwa timu ya taifa ya England iliweza kuwekwa kimiani na Harry Maguire, mchezaji ambaye anakipiga katika timu ya Manchester United iliyo na makazi kule jijini Manchester, na aliweza kufunga penati hiyo, huku penati ya tatu ikiwekwa kimiani na Marcus Rashford aliweza kukosa penati hiyo kwa kupiga mpira ulienda kugonga mwamba na kwenda nje ya uwanja. Penati ya nne iliweza kupigwa na Jadon Mark Sancho, naye aliweza kukosa penati hiyo, na penati ya mwisho iliwekwa na Saka, naye aliweza kukosa penati hiyo. FIFA imelaumu kitendo hicho cha ubaguzi wa rangi, huku kikiendelea na utathmini na utafiti ili kujua kama ni kweli washabiki watabainika kuwabagua Waafrika au wenye asili Waingereza wenye asili ya weusi, basi itaweza kutoa tamko katika nchi hiyo ya Uingereza. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani.